Akizungumza kwenye kikao cha wadau wa zao la tumbaku kilichowaleta pamoja makampuni ya ununuzi wa zao hilo na taasisi za kifedha, kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya KALIUA Daktari Rashidi Chuachua, afisa tarafa ya Igagala Simon Malando ameyasisitiza makampuni kufuata na kuheshimu mikataba yaliyoingia na vyama vya msingi kuhusu kilimo cha tumbaku.
Nitazungumza sana na maclassifier na ninyi buyers, kwa kiasi kikubwa ndio mnaenda kufanya kazi zenu. Namba moja, kila kampuni iheshimu mkataba ambao imewekeana na hivyo vyama vya msingi. Tusimamie masharti na vigezo tulivyowekeana kwenye mikataba yetu. Namba mbili, watendaji wote wa masoko kwa maana ya classifier na buyers, watendeeni haki wakulima. Mkumbuke namna tumbaku hiyo jani hilo nao waenda kuliona sokoni, hatua zilizoanza kutumika huko chini ni kubwa. Yaani upo mchakato unaofanyika mpaka uione ile tumbaku inafika sokoni. Namba tatu, wakulima nao watendee haki kwa kufuata taratibu za masoko kama sheria ya tumbaku inavyoelekeza. Lakini la nne, tumbaku zote zitakazosafirishwa kutoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine kwa ajili ya maandalizi ni lazima ziwe na kibali kutoka bodi ya tumbaku. Na ukikutana nayo ambayo haina kibali, maana yake ni kwamba ile inatoroshwa. Kwa na hao tutadili nao kisasa. Na mwisho, katika maelekezo makubwa, makampuni ya manunuzi, ndugu zanguni, hakikisheni mnapomaliza biashara ya hawa wananchi wetu kuwanunulia tumbaku yao, mwalipe hela yao kwa wakati. Inatia morali kwamba kampuni fulani tukishafanya tu biashara, soko la kwanza tu mzigo wetu tayari ushaingia. Wacheni vyama vya msingi sasa huko ingie kwao, waanze kufanya na kuhangaika na makato yao ambao wao wanajua, na mwisho wa siku kila kitu kikae katika mfumo ambao ni mzuri. Kayafanyieni kazi kisawasawa.
Tuwaahidi na tuhakikishie kwamba kwa kushirikiana na hao wadau tutahakikisha kwamba tunasimamia sheria na kanuni za zao la tumbaku na tutaendesha masoko haya kwa kufuata sheria hizo, ili mwisho wa siku kampuni apate stahiki yake, lakini pia na mkulima apate stahiki yake, ili na wilaya yetu iweze kuendelea na kupata mapato ambayo inastahili.
Tuna imani kila kampuni malengo yaliyopangwa yatafikiwa, na tuna imani pia hatutakuwa na magomvi ya kibiashara, ila tutakuwa na ushindani wa kibiashara.